Warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل لنا من أنفسنا أزواجا لنسكن إليها وجعل بيننا مودة ورحمة. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، واستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الكريم الذي من توكل عليه كفاه ومن آمن به هداه. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله القائل: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. أما بعد، enyi waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufata yale yote aliyokuamrisheni na kuyawacha yale yote aliyokatazeni. Basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimuasi, na mfuate maamrisho yake, na mkumbukeni na wala msimsahau, na mshukuruni na wala msimkufuru. Ndugu Waislamu, katika ishara na neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni kuwajaalia kuwa na familia, familia ambazo zimejengwa kwa misingi ya ndoa za halal zenye kuleta mapenzi, utulivu na huruma baina ya mume na mke. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika ishara zake ni kuwa amekumbieni wake katika jinsi yenu, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajaalia mapenzi na huruma baina yenu.
Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, bila shaka katika hayo zimo ishara kwa watu wanaofikiri. Ndugu Islam, katika kuzilinda ndoa zetu, Uislamu unatukataza kufanya jambo lolote litakalosababisha uadui baina ya mume na mke, na unatuamrisha kuishi na wake zetu kwa wema na ihsan, na huku kila mmoja akitambua haki na wajibu wake katika maisha ya ndoa, na kuwa na subra pale yanapotokea matatizo baina yao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, na kaeni nao kwa wema, na kama mkiwachukia basi msiwaache, kwani huenda mkakichukia kitu na Allah amekitia ndani yake kheri nyingi. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yafruk mu'minun mu'mina, mu'mini mwanamme asimchukie mu'mini mwanamke, in kariha minha khuluqan radhiya akhar, kwani huenda yeye akachukia kitu katika tabia yake na hali ya kuwa watu wengine wakaridhika nacho. Uislamu unatubainisha udhaifu wa kimaumbile aliokuwa nao wanawake, ili tupate kuwa na subra juu yao na tusiwatake kufanya mambo asiyoweza, kwani katika aliyopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kuwa amesema, anna almar'ata khuliqat min dhila'in a'waj, hakika mwanamke ameumbwa kutokana na mfupa wa ubavu uliopindana. Fa in rumta taqwimahu kasartah, ukitaka kunyoosha utauvunja. Wa kasruhu at-talaq, na kuvunja kwake ni talaka. Ndugu Islam, pale anapotokea matatizo katika maisha ya ndoa, anatakiwa mume awe mpole na mwenye subra, na wala asichukue maamuzi ya haraka kutokana na ghadhabu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم, wanaume ni walinzi wa wanawake kwa sababu Allah amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine na kwa sababu ya mali zao wanazozitoa. Uislamu umetufundisha njia nyingi za kufuata pale yanapotokea matatizo kwenye ndoa zetu. Katika hizo ni kwa mume kumnasihi na kumwelekeza mke wake pale anapokosea, pamoja na kumkumbusha juu ya haki na wajibu wake katika maisha ya ndoa, na kumtia hofu kutokana na adhabu ya Allah iwapo hatakuwa mtiifu. Njia nyingine ni kwa mume kumpiga mkewe kipigo chepesi kwa lengo la kumfundisha adabu na si kwa kumdhuru. Njia nyingine ni kwa mume kumhama mkewe katika malazi, nayo ni kulala naye katika kitanda kimoja huku akiwa akimpa mgongo bila ya kumkaribia. Na katika njia nyingine, iwapo matatizo yataendelea, itabidi sasa ipatikane suluhishi kwa kuwahusisha jamaa wa pande za mume na upande wa mume wa upande wa mke. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in khiftum shiqaqa bainihima, na kama mkijua kuna ugomvi baina ya mke na mume, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, basi pelekeni muamuzi mmoja katika jamaa wa mwanamme na muamuzi mmoja katika jamaa wa mwanamke. In yurida islahan yuwaffiqi llahu bainahuma, kama akitaka mapatano Allah atawezesha. Inna Allaha kana aliman khabira, hakika Allah ni mjuzi wa habari za siri na dhahir. Ndugu Islam, hakika Uislamu unatufunza haya ili tuzihifadhi ndoa zetu na tujiepushe na utumiaji wa talaka, kwani kutokana na madhara yake makubwa, talaka imekuwa ni halali inayochukiwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Talaka inatakiwa itumike pale tu itakapokuwa haiwezekani tena kwa mume na mke kuendelea na maisha ya ndoa katika hali ya usalama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima, na kama akitengana Allah atamtosheleza kila mmoja wao kwa wasaa wake, na Allah ni mwenye wasaa mkubwa na mwenye hikma. Dini yetu tukufu inatukataza kutumia talaka au kushawishi wengine kuitumia bila sababu nzito, na tukawa tunazifisidi ndoa zetu kwa mchezo tu. Na anayefanya haya huwa anafanya makosa makubwa yatakayomsababishia adhabu inayoumiza. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha au abdan ala sayyidihi, hayumo katika sisi anayemshawishi mwanamke amchukie mumewe au mtumwa amchukie bwana wake. Ndugu Waislamu, inapotokea kuwa mume anamchukia mkewe na akawa hataki kuendelea naye katika maisha ya ndoa, basi anakatazwa kumzuilia talaka yake kwa lengo la kutaka ajigomboe kwa kutumia mali yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha, enyi mlioamini, sio halali kwenu kurithi wanawake kwa jeuri. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhun, na wala msiwazuie kuolewa na waume wengine ili mpate kuwanyang'anya baadhi ya vile mlivyowapa. Amesema Ibn Abbas radhiallahu anhu katika kuifasiri aya hii, huwa ar-rajulu yakunu lahu imra'a, huyu ni mwanamume mwenye mke, wa huwa karihun suhbataha, na huyu ni mwanamume mwenye mke asiyependa kuishi naye, walaha alaihi maharun fayadhurruha litaftariya bih, naye ana deni katika mahari yake, ikawa anamfanyia vituko ili apate kujigomboa kwa kumsamehe hilo deni lake. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah, wa'rifu huquqakum wa wajibatakum nahwa zawjatikum وحافظوا على أسركم وأبنائكم. نفعني الله وإياكم بهذه كتابه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم، وادعوه يستجب لكم إنه هو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، enyi waja wa Allah, wanaume wengi wanakosea pale wanapofikiri kuwa kuwatisha wake zao kwa talaka ni dawa sahihi ya kutatua matatizo ya ndoa zao. Ikawa midomo yao ni myepesi sana kuitamka talaka na hata kula kiapo kwa kutumia talaka, bali wapo wanaothubutu kutamka talaka tatu kwa pamoja, na ingawa hapa talaka inathibiti, lakini kufanya hivi ni makosa makubwa. Pia watu wengi wanavunja ndoa zao kwa talaka za mzaha bila wao kujua, na ikawa wanaishi katika maisha ya zinaa huku wakijihesabu kwa wao ni mke na mume. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jidd, mambo matatu ukweli wake ni ukweli na mzaha wake pia ni ukweli. An-nikah, ndoa, wat-talaq, na talaka, waraj'a, na kumrudia mke. Na wengi katika Uislamu hawajui kuwa pale mwanamke anapoachwa talaka ambayo anaweza kurejewa na mumewe, hatakiwi atoke katika nyumba ya mumewe, bali abaki humo humo kwa muda wote wa ida yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tukhrijuhunna min buyutihin wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina, msiwatoe katika nyumba zao na wala wasitoke wenyewe isipokuwa akifanya jambo la ufasiki ulio waziwazi.
Na hikma ya kutaka mwanamume na hikma ya kumtaka mwanamke asitoke katika nyumba ya mumewe baada ya kuachwa ni kuwa hii ni sababu kubwa inayoweza kumfanya arudiwe na mumewe baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuziunganisha tena nyoyo zao kwa kule kukaa katika nyumba moja. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, hujui hikma ya kuamrishwa haya, huenda Allah akaleta jambo jingine baada ya haya, yani jambo la kupatana. Ndugu Islam, mcheni Allah Mola wenu mtukufu, jifunzeni kutoka katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haki zenu na wajibu wenu kwa wake zenu, ili mpate kuzihifadhi ndoa na familia zenu. Shikamaneni na uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikumbukeni kauli yake inayosema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mwema wenu kwa mkewe na mie ni mwema wenu kwa wake zangu. Na pia amesema ala wastausu binnisai khaira, usianeni kuwafanyia kheri wanawake, fa innama hunna awanun indakum, kwani hakika hawa wanawake ni mateka wenu. Fattaqullaha ibadallah, fattaqullaha ibadallah, wa aqimu hududah wa aslihu dhata bainikum وتمسكوا بهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، واخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولا ذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.